Natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa kama tunavyofahamu ya kwamba tunaelekea kuanza msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, hasa huu wa 2025 2026. Sasa ni kwamba vilabu kadha wa kadha vimekuwa vikitambulisha jezi zao mpya, hasa zile ambazo zitatumika kwenye msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa ni kwamba klabu ya Young Africans sasa imeshatambulisha jezi yake ambayo itakayotumika kwenye msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na jezi hiyo iliyotambulishwa ni ya home and away. Sasa kitu ambacho kimeleta maswali mengi hususan katika utambulisho wa jezi hiyo ni kuhusiana na wapinzani wao, yani nazungumzia Simba Sports Club ambao wenyewe wametamka kwamba jezi zao rasmi ambazo zitakazotumika basi zitatambulishwa tarehe 26 mwezi huu. Sasa ni kwamba kwa kile ambacho kinaendelea ni kuhusiana na jezi mpya ambayo imetolewa ya Young Africans, na kikubwa zaidi ni kumekuwa na maswali na kumekuwa na competition kubwa hasa kufananisha jezi ambayo ilitumika pre-season kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi na hii jezi mpya ambayo ndo rasmi itakayotumika, yani Young Africans kwenye msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na kumekuwa na pande mbili. Kuna pande moja inasema kwamba jezi ya Simba pre-season ni kali zaidi kushinda ya Yanga ambayo itakayotumika kwenye msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na wengine wamesema kwamba jezi ya Young Africans ni nzuri zaidi kulinganisha na ile ya Wekundu wa Msimbazi ambayo ilitumika kwenye pre-season, yani kwenye maandalizi ya msimu mpya Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa hii tunaweza kusema kwamba kwa namna ambavyo mashabiki wanavyotambiana hususan katika timu zao mbili, hususan hizi timu kubwa, yanazungumzia timu ya Simba pamoja na Yanga. Sasa ni kwamba timu hizi kwa namna ambavyo wamekuwa wakitambiana, naweza kusema kwamba kwa upande wa positive way, yani katika swala zima la kunufaika kwa vilabu hivi, utajiri wao mkubwa ni hawa mashabiki, kwa sababu kwa namna ambavyo kila mtu anavyokuwa anakipenda cha kwake, na ndivyo uwezekano mkubwa wa kukisapoti, yani maana kwamba namna ambavyo zinavyotamkwa hususan katika hizi jezi mpya za zilizozinduliwa za Yanga, basi kwa namna zinavyozungumzwa midomoni na vichwani mwa watu, basi kinakuwa inaongezea kupromote jezi, kwa sababu namna inavyokuwa inazungumzwa basi ni njia ambayo inarahisisha kupromote jezi mpya ya hiyo ambayo inakuwa imetoka, hususan hasa kwenye hii jezi ya Yanga ambayo imetambulishwa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwa upande mwingine Young Africans inaweza kunufaika zaidi na hiki ambacho kinaendelea hususan kwenye gumzo la utambulisho wa jezi hii mpya ya Young Africans. Kwa hiyo mwanafamilia, niendelee kukukumbusha kwamba usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kabisa, basi afanye hivyo, na pia usisahau kutuachia maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment. Kwa hiyo na pia tukumbushe usisahau ku turn on notification, kwa sababu utakuwa kwanza kabisa kupata update za taarifa zetu ambazo tutakuwa tumekuwekea kupitia YouTube.